Jamaa wanapiga sana pasi. Ila hebu asubirie. Huku tunaenda wapi?
Kama nilivyokuambia bwana, nyumbani kwangu pamekuwa tafarani kabisa. Yule kijana yule nilimpangisha pale, ile nyumba anafanya kama yake. Yaani nakwambia pale nyumbani kwangu kama dafuru kabisa. Kodi miezi hii mitatu. Yule mpangaji amenishinda kabisa, nakwambia amenishinda katu. Yaani sina hamu naye hata kidogo. Mpaka sasa hivi nikimfuata, oh, mara nishike panga na kutwa analewa. Mimi ananisaajabisha. Inakuwaje? Amedhumunia hii kodi yangu mimi kutokunilipa. Au haki yangu iko wapi? Ndio maana nimekufuata wewe chombo cha dola ukanisaidie.
Usiofu, kazi ndogo.
Twende, haiwezekani.
Yaani hiyo kazi ndogo na mimi, hiyo kazi ndogo.
Twende, maana mimi ananikosesha mimi nakwambiaje?
Usiofu, kazi ndogo. Mimi nakumeza mwenyewe, hiyo kazi ndogo.
Yaani kumekucha kama kuja kucha leo. Kweli hii no.
Twende, twende sasa.
Kazi ndogo niache mimi.
Twende. Yule kijana mimi nataka umfundishe adabu.
Wewe usiofu, kazi ndogo niache mimi.
Wewe mke wangu.
Be.
Mke wangu.
Abe.
Ah, niache bwana viatu bwana, muda kwenda kazini bwana wewe.
Haya nakuja.
Ah. Vipi tena? Vipi?
Ah, safi. Afa bangu kuja kanisa yako. Baba mwenye nyumba jana si alikuja bwana.
Ehe, anasemaje?
Kasema nataka kodi yake.
Ah, achana naye bwana huyo.
Kasisitiza kabisa, kasema nataka kodi yangu, mwambie mumeo akirudi, nataka kodi yangu.
Ah, sasa mke wangu, kwa nyumba itakuwa nyumba bwana. Nyumba nayo Kobe mke wangu. Ndio maana muda wote Kobe anatembea nyumba yake. Hii nyumba nyumba gani? Achana naye kwanza yule.
Mume wangu punguza dharau lakini.
Ah. Achana naye.
Haya.
Yule mzee anapenda sana kodi. Anapenda sana pesa. Wewe achana naye. Wewe nenda kapike.
Haya bwana.
Hilo jambo niachie mimi nitamalizana nalo. Hela ya kodi na inywi ya pombe.
Unasikia?
Hela ya kodi na inywi ya pombe.
Umesikia? Umemsikia?
Ndio yeye.
Umemsikia? Mtu kama mimi namsaidiaje? Unamsikia anavyojinai?
Huyo anadharau.
Nyumba kama ya kwake ananiambia mafumbo mimi.
Huyo anadharau. Huyo hamna cha kumsaidia.
Nakwambiaje ukifika pale sio unamlelea hakuna.
Wewe usiofu, niachie mimi.
Baba mwenye nyumba nampiga makonde.
Twende, twende.
He! Baba mwenye nyumba. Vipi? Mbona kuna usalama? Kuna amani kweli?
Amani ipo Kenya, hakuna usalama wa Magomeni wala Mikumi. Kama tupo Iraki leo hapa.
Ah, baba mwenye nyumba. Ila kibongo.
Miezi mitatu, miezi mitatu unataka nifanye nini? Nikusaidiaje? Nikusaidiaje? Sina kuja unaniambia mafumbo mafumbo hapa, ila kodi ila kodi ila kunywa pombe.
Ah, lakini mwenye mwenye nyumba, lakini tatizo dogo mwenye nyumba. Kisi tatizo dogo jamani hiyo.
Unaona dogo hilo? Mimi naishije?
Tatizo dogo mwenye nyumba bwana.
Naishije? Unapiga miruzi tu kwangu. Mgambo, fanya kazi yako. Ndio.
Se, nini?
Hamna cha kusubiri hapa. Kuongea na chochote.
Mke wangu?
Twende.
Be.
Nini? Mke wangu?
Abe. Hey, jamani nimekwaje kwaje tena hapa?
Ah. Kwa shida sisi tuame.
Sio kuhama.
Eh.
Sio kuhama tu. Mara ngapi nimekufuata hapa? Mara ngapi? Kodi yangu nahitaji.
Ah, mwenye nyumba.
Mara ngapi?
Jambo dogo tu hili.
Ukumwambia mmeo? Ukuwahi kumwambia mmeo?
Nilimwambia lakini mume wangu yeye mwenyewe.
Wewe naye wakiongea wanaume kausha.
Fanya kazi yako, dola fanya kazi yako, sio kukaa naye huyu ataenda kuongelea huko.
Kausha. Baba. Baba sikia.
Baba sikia nini?
Sisi tunaondoka.
Sitaki maongezi yoyote, sitaki chochote.
Tatizo nini? Sisi tunaondoka.
Twende.
Mke wangu, sikia.
Eh.
Kusanya vitu vyetu tuondoke.
Lakini mume wangu nilikwambia
Nishakwambia kusanya vitu vyetu tuondoke. Mbona kwa mbishi? Sisi tunaondoka.
Tena muondoke kabisa, sitaki kuwaona kabisa, sitaki kuwaona kabisa.
Ndio sisi tunaondoka. Ndio.
Nenda.
Mwalimu tumalize bwana.
Tumalize nini?
Ah, mwenye tumalizane bwana.
Leo ndo nakumbuka tumalize. Nikirudi nisiwakute.
Sawa.
Nisiwakute.
Sawa, nimekuelewa.
Twende.
Sawa.
Mwache, twende.
Siwaogopi na siondoki na mnifanye chochote. Kwanza mgambo wako wenyewe chawa tu. Na pia lazima nimuonyeshe show.
Au turudi.
Yeye. Mrudi wapi? Naondoka.
Allah.